Na yale yenye umeyafanya mengi machafu, yale nimeyafanya mengi hovyo, Lakini sadaka ya msamaha, angalia wenzetu waliambiwa watoe sadaka ya msamaha,
Amen. Amen.
La sivyo Mungu anadili nao.
Amen.
Sasa wewe leo nakufungua akili, ujue ukifika mwisho wa mwaka, badala ya sadaka ya shukurani, toa sadaka ya msamaha, Na shukurani itoe mwanzo wa mwaka.
Amen. Amen.
Hiyo ni siri nakuibia.
Amen.
Kumaanisha nini? Sadaka ya msamaha inasimamia yale makosa yote uliyoyafanya mwaka mzima.
Amen.
Sadaka ya shukurani inasimamia sasa wewe vile umelindwa na Mungu mpaka umefika mahali ulipo.
Amen.
Makanisa mengi wao wanajua hata shukurani peke yake.
Amen.
Hakuna siku Mkristo anaambiwa toa sadaka ya msamaha.
Amen.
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 Ukitaka kutembea na Mungu wa Israeli, angalia hawa Wafilisti waliambiwa lazima utoe sadaka ya makosa.
Amen.
Maana yake sadaka ya msamaha.
Amen.
Hawangetoa sadaka ya msamaha wangeisha.
Amen.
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 Sasa saa hii wakati wewe unatoa hiyo sadaka ya msamaha kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye amekupigania, ambaye umeyafanya machafu kwake mengi. Amen.
Amen.
Unampatia kazi ya kuua ile misingi michafu ya kweli.
Amen.
Kwa sababu moja, ulishirikishwa,
Amen.
ukaenda ukashiriki.
Amen.
Tuko eh?
Amen.
Amen.
Ni wewe huko kwenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matanga ya kukumbuka watu ulienda.
Amen.
Basi nikitoka huko nitatubu tu. Haya, mwisho wa mwaka umefika, sadaka ya msamaha haujui.
Amen.
Amen.
Msingi uliokaa juu yake ni wa huko kwenu.
Amen.
Natakikana msingi ubadilishwe.
Amen.
Ukibadilishiwa msingi, mpendwa, nakuibia siri, hutagonjeka tena.
Amen.
Ukibadilishiwa msingi wa Yesu, hautahangaika katika maisha.
Amen.
Amen.
Mimi nashukuru bado siku 3 niingie mwaka wa 19 nikiwa mzima na Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Nilimwambia Mungu, hii sadaka nakupatia ya msamaha wa yale nayoyajua nimeyafanya machafu, mengine siyajui.
Amen.
Sasa wewe ondoa hiyo.
Amen.
Mungu anatafuta watu kama hao, aondoe magonjwa kwao, aondoe mateso kwao, aondoe mahangaiko kwao.
Amen.
Kwa nini? Katika ulimwengu kuna vitu vya kushirikishwa.
Amen.
Taki, lakini unashirikishwa.
Amen.
Tuko tuko Ndio maana huko kwenu hawa Wafilisti wenu ambao ni wachawi, ni waganga, ni vitu gani, wametaharuki kwa ajili yako.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Ukiona mtu kaenda arudi kanisani, amezidiwa na nguvu za uchawi wa kwao, amezidiwa na nguvu za uganga wa kwao.
Amen. Amen.
Maana kule wamekaa kikao, na sasa hivi mwaka unaisha, wanajua kukaa kikao kweli.
Amen.
Tuko
Amen.
Hiyo si siri, hiyo ni wazi. Hata wale watoto wakianguka wanasema kila mwaka, kila mwisho wa mwaka huwa tunakaa chini tunatafuta sadaka nono.
Amen.
Alafu kitu chenye kinafanya wale wenzetu wanafanikiwa ni kitu kimoja, ushirika wao hawapingani,
Amen.
Amen.
lakini Wakristo ushirika wetu, wewe twende hivi, twende hivi, twashindana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukirudi kwa maandiko yanasemaje? Wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote, Mungu anafanya.
Amen. Amen.
Sasa jiulize, haikuweka into bracket Ukristo, haikuweka hivyo, iliweka open, wazi.
Amen.
Kwa hivyo nao kivyao mikakati yao wakipika kama hawakushindana, ndio na wanatutesa sisi wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ya kuzima nguvu za giza zilizojengwa kama msingi kwenu.
Amen.
Magonjwa ya kufanana, vifo vya kufanana.
Amen.
Kama ni kujinyonga, watu wanajinyonga tu.
Amen.
Wanajinyonga tu. Baada ya mwaka watu wanajinyonga tu. Nashangaa, kwani hii spirit ya kujinyonga yatoka wapi na sisi tumeokoka? Kuokoka si tatizo, msingi ndio huo unaangaliwa sana.
Amen.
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 Na.
Kila mwaka mtu amegongwa na gari amekufa.
Amen.
Kila mwaka ameenda kujitupa baharini amekufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukifika pale Wakristo wote, lakini hii roho imetoka wapi?
Amen.
Msingi imetoka kwa msingi.
Amen.
Baba mkubwa aliachia mtoto wake, babu akaachia mtoto wake, baba naye akaachia na babake, akaambiwa tunza.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Siku moja kuna mahali msichana alikuja akaolewa. Alipoolewa, kumbe huyu msichana alitrainiwa na nyanyake jinsi ya kuroga, lakini yeye hajui kama ni vibaya.
Amen.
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 Sasa akawa ikifika jioni kwa nyumba yake hawakishi taa, kidole kimoja ndio kinawaka taa, na inawaka kweli mpaka ukiingia hutaki taa, hutaki taa lingine.
Amen.
Amen.
Sasa siku moja akatumwa na mama yake, akaambiwa, mama, hebu nenda ukachukulie sufuria kule, lakini chukua kiberiti hapo, maana kuna giza.
Amen.
Akamwambia mama, sawa. Amen.
Amen.
Akaenda, kabla hajaingia akanyorosha kidole yake namna hii, ile kidole ikawaka. Ile mama yake kumbe anaviangalia. Ha!
Amen.
Na tochi ile mkaza mwanangu leo. Tochi ametoa wapi? Akaingia, akamulika, akaona sufuria akachukua. Akafika nje ya mlango akazima taa.
Amen.
Ile mevya fika pale akamwambia, haya mama, hiyo tochi yenu imetoka wapi?
Amen.
Ah mama, hata si tochi. Eh, ni nini? Ah, hii nilipewa na nyanyangu. Ah? Nyanyako? Ni nini sasa hii? Ambia hata ni hii kidole. Kidole na nini? Ni taa. Eh? Mevya akashtuka. Kidole ni taa? Kivipi? Amen.
Amen.
Akamwambia kina wakati, niufanyeje beki wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mtoto alitengenezewa madhabahu akiwa hajielewi. Mpaka alipokuja kujielewa anafanya vitu na kufikiria ni vya kawaida.
Amen. Amen.
Sasa watu wanamshangaa. Wewe ukiona mtu kidole kimoja kinawaka, si utamshangaa sana?
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamshangaa sana. Ikabidi mama akakaa mpaka mwana mtoto wake alipokuja. Akamwambia baba, ngoja nikwambie.
Amen.
Huyo mtu ulioa wrong number huyo.
Amen.
Mtoto akamwambia wrong number kivipi mama? Akamwambia anawaka kidole cha kando huyu.
Amen.
Akamwambia mama, unamaanisha nini? Akamwambia sikia, nimemwona na macho yangu.
Amen.
Kidole chake cha kando cha waka huyu.
Amen.
Hiyo ni uchawi mwingine mbaya sana.
Amen.
Kweli ile kijana hakusita, akamwita bibi yake, akamwambia njoo. Eh, huyo mama venye anasema anakuonea ama ni ukweli? Yule msichana hakukataa. Akamwambia ni ukweli.
Amen.
Hiyo kitu nimeifanya muda mrefu sana, nilifundishwa na nyanya.
Amen.
Ana nyanya alikufa.
Eh.
Atafanyaje? Amen.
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 Ikabidi sasa wazazi bado wako hai, lakini nyanya ndo alienda. Alipopelekwa kwa wazazi, wazazi wasema sisi huyu mtoto tunaona hatumuelewelewi, lakini hatujui kama anafanya hizo vitu, lakini hatumuelewi, haeleweki hapa.
Amen.
Amen.
Mwambia basi si mtoto tena huyu. Amen.
Amen.
Sasa wale watu wakaona sasa mtamfanyaje? Maana hii hali ilikuwa hatari kwetu. Sasa kama uchawi huu uchawi utakuja hapa, sasa atafundisha hao wengine.
Amen.
Tutakuwa tumewachawi hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe anawakilisha miungu ya Dagoni kwa boma la wenyewe. Na yeye hajui.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Katika hiyo nafasi yule kijana akamwambia, sasa wewe fanya hivi, tabibi, kama utakubali nikupeleke kwa mchungaji uombewe hii hali, kama utakubali ishi, la sivyo nikuache kwenu mimi, maana hey, umenishtua hata mimi nimetishika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule msichana akamwambia, mimi si shida, maana hata ni vitu si mimi naona vya kawaida, kumbe havifai. Akamwambia hivi vitu ni hatari,
Amen.
hatari sana. Kidole cha watu hata usiku kama anatembea hana tochi, lakini kidole cha watu. Sasa anashangaa, hey, kifika karibu hajashikilia tochi mkono. Kama ni wewe umechukua hatua gani? Unakaa karibu na huyo mtu, Tutamuogopa sana kama kidole ya waka. Unafikiria ni nani? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nakuibia siri mpendwa. Wakati mimi nimefanya makosa sana mwaka mzima huu.
Amen.
Ngoja nikubalishie injili nzuri ndio ikusaidie.
Amen.
Saa hii sadaka ya msamaha.
Amen.
Mwaka ujao tukiingia Januari, sadaka ya kushukuru.
Amen.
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 Ili tumwandae. Wajua sadaka ni kitu aina gani? Ni kitu kinachomwandaa Mungu in advance. Kabla ya shida yoyote kuja kwako, umemwandaa Mungu. Hata kikiumana, wewe kazi yako ni kumkumbusha tu.
Amen.
Ndio unaona Mungu anakuambia usiingie ndani ya nyumba yake mikono mitupu. Kwa sababu gani? Haijulikani ni sadaka gani itakayonikomboa.
Amen.
Haijulikani ni sadaka gani itakayonifungua.
Amen.
Haijulikani ni sadaka gani itakayonibariki na kazi.
Amen.
Haijulikani ni sadaka gani itakayofanya mimi nioe ama niolewe.
Amen.
Haijulikani ni sadaka gani itakayonifanya niwe na amani.
Amen.